TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, langu jina naitwa Helen Chionda, nipo na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana. Natamani ajitambulishe jina lake alafu tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani na nafasi yako ni ipi hapa?
Naitwa Askofu Prince Emmanuel Chomba. Mimi ni mshauri katika kamati hii ya uinjilisti.
Wow. By the way, umependeza sana.
Nashukuru sana, asante.
Safi sana. Watu tunatofautiana na imani zetu pia zinatofautiana. Kwa haraka haraka mtu akiona msalaba mkubwa anakuwa na picha yake. Hebu tuambie nini maana ya huu msalaba wa kwako wewe? Sijasema wa watu wengine.
Aha, huu msalaba wa kwangu unatambulisha nafasi yangu katika huduma yangu. Mimi ni askofu. Sasa huu msalaba unajua unanitambulisha kama mtumishi wa Mungu na kiongozi wa dini.
Okay.
Ukiona askofu kavaa msalaba namna hii inaashiria ni inamtambulisha kama kiongozi wa dini, maana pia msalaba ni daraja linalounganisha wanadamu na Mungu.
Sasa hivi tumeona kuna waimbaji wengi wanavaa misalaba. Tukimwangalia mtu kama Diamond, kwanza ni Muislamu, lakini ana msalaba mkubwa sana. Harmonize.
Lakini ndio maana lazima kuwe na utofauti kati ya msalaba wa Yesu na ile misalaba ya majambazi. Kwa hiyo msalaba wa Yesu unamuokoa mtu kutoka dhambini na kumpeleka uzimani.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo huu ni msalaba unaomwakilisha Mungu. Kwa hiyo ukiona mtakatifu anavaa msalaba, basi ujue anamwakilisha Yesu. Lakini ukiona wale wengine wanavaa msalaba, wanawakilisha wale nani hii wasiojulikana.
Basi sawa, mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika uwanja huu hapa mkubwa kabisa wa Kampala University, katika mkutano mkubwa ambao unakuwa unaendelea hapa tangu jana, leo na kesho ndo tunamaliza. Kuna kitu gani ambacho umekiona ni cha tofauti na mikutano mingine yote ambayo umeshawahi kuhudhuria?
Kwanza kitu cha tofauti ni yale maandamano tuliokuwepo nayo jana, kwa siku ya jana. Yes, kuanzia pale Mzambarauni tulikuwa na magari ya ambulance, tulikuwa na mabasi, tulikuwa na msafara mkubwa sana, tulikuwa na Wakristo wengi sana ambao tuliongozana nao kutoka kule. Tulikuwa na matarumbeta kutoka kikosi chetu cha JKT. Kwa hiyo tukaongozana nao mpaka hapa. Kwa hiyo kulikuwa na patashika katika barabara njia yote. Yani kulikuwa na ile ya mshamsha mpaka heka heka, kila mtu akashangaa kuna nini huku, lakini tukawaambia tunaenda kwenye mkutano.
Heka heka mjini.
Hilo ni jambo la kwanza. La pili, yani zile ishara zilizofanyika hapa jana, siku ya juu ilikuwa ni siku ya Alhamisi, ni Ijumaa jana.
Ndio. Ijumaa.
Hapa kulikuwa na moto wa ajabu sana, watu wamepona ujue, mabubu wameongea hapa, yani kulikuwa na mambo ya ajabu sana.
Acha. Wewe.
Licha kwamba sasa kulikuwa na zile baiskeli za zaidi ya 2000-3000 hapa jana. Lakini waliopona ni wengi, mabubu wameongea. Kulikuwa na mambo mengi, walemavu wengine walikuwa na matatizo ya nyonga wamepona, na wengine wengi hawakushuhudia na watakuja kushuhudia leo.
Safi kabisa. Huu ni mkutano mkubwa sana ambao umewajumlisha watu wa FPCT, mnasema sijui nini?
Naam, naam, CPC.
CPCT.
Naam.
Unafikiri kwa nini wachungaji wengine hawajaja na wanafahamu?
Sasa unajua mkutano huu kwanza umekuja katika mwezi mgumu ambao ni mwezi wa Januari. Nakumbuka Disemba watu wengi sana walisafiri. Sasa na mwezi huu ndo unakuta wachungaji wengi wanaanza kurudi wengine, alafu unakuta masuala ya kupeleka watoto mashuleni na nini, hiyo ndio inaweza ikawa sababu pia ya wao kushindwa kuja. Lakini tunashukuru kwa idadi ya wachungaji waliokuja si haba, maana tuna wachungaji zaidi hata ya 500 ambao wako hapa. Ni wengi.
Na kuna manunguniko fulani hivi ambayo ya nyinyi kwa nyinyi wenyewe. Sasa bwana pale kuna hela imetoka, wengine hatujapewa, wengine nini hatuendi. Oh, nalizungumziaje hilo?
Sasa ukweli ni kwamba katika swala la hela iliyotolewa na mgeni ni ndogo sana. Ilikuwa ni hela ndogo, na hapa kwenye mkutano ukiangalia lile jukwaa limetumia gharama kubwa mno. Mwenyewe unasikiliza vyombo kule, yaani mpaka ukiwa Gongo la Mboto unajua kwamba ibada imeanza.
Kuna waimbaji kama kina Rose Muhando, ni gharama kubwa kuwafikisha hapa. Lakini pia kuna viti vimekodishwa, mabasi yanaleta watu, kwa hiyo ni hela inatumika. Kuna matangazo, magari ya matangazo. Sasa zile gharama zote zinazofanyika ukilinganisha na ile budget tuliyokuwa nayo ni ndogo. Kwa hiyo wale wenye manunguniko tuomba tu watusamee, kwa sababu sio tatizo letu, lakini ni majukumu tu ndio yameruhusu mambo yaende hivyo. Lakini pale tunapofanikiwa basi tunajaribu pia kuwatia moyo, kwa sababu pia kwenye vikao pia tulijitahidi sana kuhakikisha wachungaji wanapata japo kijinauli. Maaskofu nao walikuwa tulijitahidi wanapata kijinauli. Kuna wale walikuwa wanapata 20,000, wengine wakapata 10,000 ili tukae vikao vizuri. Na unakuta wanakuja maaskofu zaidi ya 200 kwenye kikao na pamoja na wachungaji. Lakini pia ihubiriwe Afrika. Kwa hiyo tunaomba watu waje kwa wingi, lakini pia huyu ni mhubiri ambaye Mungu anamtumia kwa ishara na miujiza. Na ndio maana tunaomba watu waje, walete walemavu, walete hata kama una kamaiti kako kamekufa jana juzi, kalete hapa katafufuka. Yaani leta viziwi. Tumeona jana mabubu anaongea hapa, bubu akashuhudia mpaka akasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wale wote watakao kuja, naamini kwamba hawatajutia kuja kwao mahali hapa. Lakini pia tumefurahia sana kwa ajili ya station yetu ya Swahili TV.
Wow.
Mnatisha sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Amen, amen.
Asanteni.
Asante sana.
Yes.
Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, asante sana. Umetoka kusikiliza maneno mazuri sana. Unaambiwa kama una kamaiti kako, hebu lete katika viwanja hivi hapa, katafufuka.
Yes.
Lakini maiti ipo katika mazingira mengi mengi. Hata kama umefukuzwa kazi basi fika, mambo yatakuwa mazuri sana. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Asante na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji.